Jumuiya ya Kiislamu ya Zanzibar Istiqama Charitable Organization imetoa vifaa vya mahujaji wake ambao wanataraji kusafiri tarehe 3 mwezi Agasti kwa ajili ya ibada ya Hija katika kuelekea sherehe za Idi zinazofanyika kila mwaka. Akizungumza na KTV, mwenyekiti wa taasisi hiyo ameeleza kuwa zoezi la ugawaji wa vifaa limefanyika na anawasia mahujaji hao kuwahi kufika kwa wakati siku ya safari ili kuepusha usumbufu.
Leo tulikuwa tuna hafla hii ya kuwakabidhi mahujaji wetu wa jumuiya yetu ambao kwamba mwaka huu inshallah tutaondoka na mahujaji 90 kwenda kwa ajili ya ibada ya hija nchini Saudi Arabia. Na tulilolifanya leo ni kukabidhi vifaa vyote muhimu ambavyo kwamba vimetayarishwa kwa ajili ya mahujaji. Na hapo ni begi la nguo, rasket ya kutumia pamoja na ihram kwa wanaume, na wanawake wamepewa zile sare na baadhi ya vitu vingine vikiwemo kanda mbili, misahafu na baadhi ya vitu vingine ambavyo kwamba tuliona kwamba tumewatayarishia kwa ajili yao. Kwa hivyo hili ndio lilofanyika kubwa leo, na alhamdulillah zoezi limekwenda vizuri, na tunatarajia kwamba kuondoka siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 kwa ndege ya Ethiopian Airlines ya kukodi itakayoondoka hapa siku ya tarehe 4 alfajiri. Yaani ni usiku wa tarehe 3 kuamkia tarehe 4 alfajiri, na tutaondoka na ndege hiyo Ethiopia itakayoondoka hapa saa 10:30 za alfajiri. Ikiondoka hapa na inshallah tutapitia mahujaji wetu wengine wa Dar es Salaam na wanaotokea Tanga. Ilikuwa tuwachukue kutokea Dar es Salaam, lakini inshallah kutokana na matatizo ya kiufundi ya Ethiopian Airlines mahujaji wote hao tutaondoka nao hapa, na ndege itaondoka hapa saa 10:30 na itapitia nchini Uganda katika kiwanja cha Entebbe, na kutokea Entebbe tutabakia kwenye ndege moja kwa moja. Ndege ikiondoka pale tunakwenda zetu moja kwa moja Jeddah, na tunategemea kufika Jeddah mnamo saa 5 za asubuhi tukijaliwa siku ya tarehe 4.
Aidha, KTV ilizungumza na mahujaji hao ambao wanaeleza jinsi walivyojiandaa na safari hiyo.
Kwa hiyo kwanza namshukuru Allah kwa kuweza kuniteua na kunichagua kuwemo katika miongoni mwa watu wanakwenda Alhaji mwaka huu. Pia nashukuru, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Istiqama kwa sababu ni mara yangu ya mwanzo kuja kwanza katika hii organization, kuja kuona utaratibu wao. Najua kwamba iko jumuiya ya Istiqama, lakini leo nimefurahi kuona kwamba kila kitu hapa kinapatikana. Alhamdulillah, tumepewa mabegi, misahafu, rasket. Kwa hiyo nikuona kwamba toka mwanzo wao wamejiandaa, na naamini kwamba tutakwenda Alhaji na tutarudi kwa upesi na kwa salama na amani.
Naishukuru jumuiya ya Istiqama kwa maandalizi yalivyokuwa vizuri tokea mwezi wa 4 tuko ndani ya semina mpaka leo Jumapili tumemalizia semina na kukabidhiwa vifaa. Naona tuko makini kwenda kuifanya ibada hija, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu na afya uweze kuifanya ibada hija inshallah.
Matayarisho yetu si mabaya, semina zetu zilikuwa ni mzuri tangu tumeanza mpaka leo, inshallah nafikiri ni semina ya mwisho tumemaliza. Imani zetu pia huduma tunakokwenda zitakuwa mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri hapa tunapotoka mpaka tunapokwenda, na inshallah tutarudi salama, tujikutane tena na familia zetu pamoja na ninyi ndugu zetu, na inshallah na Mwenyezi Mungu na nyinyi awajalie kila la kheri na mtie nia ya kwenda hija kama ambavyo tumetia nia sisi, na Mungu tunatajalia atatuwezesha inshallah.
Lakini pia taasisi hiyo imeandaa daktari maalum kwa wanawake na wanaume ili kuweza kuwasaidia katika suala zima la afya na dharura zozote zinazojitokeza katika mwanzo wa safari na mwisho wa safari hiyo.
Wote tumewashaelimisha, wamo wawili watatu ambao pengine wanasumbuliwa na pressure na sukari, lakini kwa kweli hazisumbui kwa sasa hivi. So na kama wanavyoonekana kama umri wao ni mkubwa, lakini bado wako vizuri na wanaweza wakamudu kabisa harakati hizi za hija kwa huko tunakoendea. Isipokuwa mabadiliko ya binadamu wakati wote yanaweza kutokezea, hata akawa pengine ana umri mdogo, lakini anaweza akapata athari nyingine, lakini kwa ujumla hali zao ziko vizuri.
Mtazamaji wa KTV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.